Ni siku ya tarehe 11 Mei 2020 na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea tukio hili la leo ambalo linatendeka katika maeneo haya ya Mwambe katika mkoa wa Kusini Pemba, katika maeneo haya ya Pemba, kisiwa hiki cha Pemba. Na shughuli hii ni shughuli ambayo inaratibiwa na Bopar Enterprises Limited kupitia mfanyabiashara maarufu zaidi hapa visiwani Zanzibar na kwenda kwa jina la Said Nasir Nassor almaarufu kama Bopar. Na zoezi hili ni ugawaji wa misaada au sadaka kwa wale watu ambao hawajiwezi katika zile familia ambazo hazijiwezi katika hali yoyote ile, ambapo katika kila nyumba watapatiwa msaada na mtu mmoja atapatiwa msaada katika nyumba hiyo. Lakini kikubwa ni kwamba amewashauri yeyote atakayepata msaada huo basi asisite kumsaidia na mwenzake. Kama una kilo 20 za mpunga au mchele au unga, basi ni vyema ukatoa kilo 2 kumsaidia mwenzako ambaye hakupata msaada huo. Na leo wapo hapa kwa ajili ya kugawa sadaka hiyo kwa watu mbalimbali, na ikumbuke kwamba hiki ni kipindi ambacho Zanzibar na dunia kwa ujumla inapambana na maradhi ya corona, COVID-19, na hawa wamekuja hapa kwa ajili ya kugawa msaada kama hatua ambazo wanazichukua kila mwaka kuhakikisha wanawasaidia watu mbalimbali katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hizi ni hatua za kila mwaka kupitia Bopar. Na moja kwa moja hapa wananchi watakuja kuchukua bidhaa mbalimbali au watakuja kuchukua vyakula mbalimbali. Kama unavyoona kuna viroba na gari zinaendelea kushusha, na si hapa tu, vijiji takriban 11 vinaweza vikanufaika kwa ajili ya zoezi hili, kwa ajili ya misaada hii ambayo wanapatiwa wao kama wao kupitia mfanyabiashara huyu anayekwenda kwa jina la Said Nasir Nassor.
Tumeanza kutoka tokea saa 7, tumeanza kazi Mwambe saa 7, alafu tukaenda Kangani, tukaja Ngezi, na sasa hivi nafikiri saa 1:15 tuko Mkungu. Kwa leo tumefanya kazi sehemu 4, na kesho inshallah tutakuwa Chamjawiri na Kungeni. Tunaendelea na kesho kutwa tutakuwa Micheweni, na siku ya Alhamis tutakuwa Shumba mjini pamoja na Maziwa Ng'ombe. Na alhamdulillah zoezi limeenda vizuri, tumefanya kazi vizuri na hakuna tabu yote kwa kweli. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu alitujalia. Tunataka na sisi wenzetu wanyonge wa Mungu wapate furaha katika nyoyo zao. Na alhamdulillah unamuona kila Muislamu kafurahi, yuko katika furaha. Nafikiri wengine wameacha hata na wao kufutari, basi wamekuja hapa. Kwa hii ni ishara njema kwamba Waislamu wamefurahi na sisi nyoyo zetu zimefurahi. Wallahi kaida yangu mimi siwezi kutoa thamani kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ashajua nini nia yangu na nini nilokusudia kufanya. Kwa hivyo na wananchi wenyewe ndugu zangu Waislamu washaona. Kwa hivyo nia basi, innamal a'mal binniyat.
Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka sasa hivi zoezi letu limekwenda vizuri sana, alhamdulillah. Tumesema kwamba sehemu zote ambazo tumeenda mpaka sasa hivi sehemu ya nne hii tumepokewa vizuri na ndugu zetu wamekuwa na furaha, na lengo letu ni hilo, wawe na furaha insha Allah, na furaha yao idumu tena na tena, kwa sababu as'adu nnas man as'ada nnas, mtu mwenye furaha na aliye bwana wa watu ni yule mwenye kuwafanya wengine wakawa na furaha. Inshallah furaha hiyo itatimia, na wale waliopata madhara mbalimbali Mwenyezi Mungu ataondoshea madhara hayo. Na kijana wetu ambaye amejitolea haya yote, kila mara tunamwombea dua kwamba hili asiliache yeye mpaka watoto wake mpaka wajukuu wake, kheri hii waiendeleze akiwa hai na akiwa hayupo katika ulimwengu.
Hili ni eneo la nne sasa hivi tokea wakati wa asubuhi wa saa 4 tulipoanza. Ni eneo la nne na utaratibu umekuwa ni mzuri tu tulikuwa tukiufanya kwa sababu ya kutowapatisha watu tabu ambao ingekuwa tumewaweka sana katika vituo. Kwa hiyo utaratibu ambao tunautumia mpaka sasa hivi ni kwamba tunafika katika eneo, tunagawa kadi, halafu inafuata gari ya chakula, sisi tunakuwa tunaondoka tunakwenda katika kituo chengine, tunagawa kadi, gari ya chakula ikifika sisi tayari tumeshaondoka kwenda kituo chengine, inagawa kadi, ikifika gari tayari sisi tunakwenda kituo chengine. Kwa hiyo tumeweza kufanya kazi hii kwa maeneo mane tofauti na yenye distance kubwa, lakini tumefanya yote alhamdulillah, maeneo yote mane tunamaliza wakati huu ambapo magharibi tu.
Tayari tumeshafika maeneo yote hayo.
Umetoka kumsikiliza mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar, lakini pia mwasikiliza wajumbe alioambatana nao katika utoaji wa sadaka huu kwa siku hii ya tarehe 11 Mei 2020. Lakini zoezi hili litaendelea mpaka tarehe 17 Mei 2020 katika vijiji mbalimbali katika utoaji wa sadaka hii. Na sasa tunaenda kuwasikiliza wananchi ambao waliweza kupata muda wa kutoa neno la shukrani kwa mfanyabiashara huyo kwa kupatia sadaka hiyo.
Nashukuru sana kutokana na msaada huu tuliopata leo. Mwenyezi Mungu amjaze mahala pema huyu kwenye ametupa msaada huu. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe baraka na imani, atusaidie kama anavyotusaidia mara hii na mara nyingine. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe pepo ya dunia na akhira endako.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka aliyojaliwa kupata kwa siku ya leo, tunamshukuru sana. Kwa tunatakia kila la kheri, inshallah iendelee kuwepo inshallah. Waliokuwa hawatoi wana makosa makubwa, kwa sababu hizi ni haki za watu. Ikifika muda inabidi lazima utoe haki za watu. Kwa kama huwezi kutoa haki za watu unazirundikia wetu, ni hasara kwao. Kwa hiyo nao wajifundishe fundisho kama hili, nao watoe kutusaidia maskini.
Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, na tumepokea, twashukuru uwezo huu. Mwenyezi Mungu ampe, atupe zaidi ya hichi.
Haijawahi kutokea kwa kwetu. Twashukuru Mungu, huyu kijana Bopari amejitolea na sisi twamshukuru, na mimi ndo nilikuwa mgawaji vipande kwa wananchi na wamefurahi, na kusema kweli kila mmoja anachukua mzigo wake anashukuru Mungu.
Zoezi limefikia mwisho kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya ugawaji wa sadaka hii kupitia mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar, Said Nasir Nassor katika maeneo haya ya Mkungu. Na muda kama unavyoona ni usiku, ambapo zoezi hili lipo katika kituo cha 4 katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye yuko katika mazingira magumu, katika wale wananchi 4,000 ambao waliwasema watapitiwa au watapatiwa sadaka hii, basi hiki ni kituo cha 4 kuweza kugawa. Na tumeanza maeneo mbalimbali, na hapa kama ulivyoona wananchi mbalimbali wameweza kupata sadaka yao kupitia mfanyabiashara huyo. Lakini swala la msingi ni kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sisi kama KTV tumezungumza pia na watu mbalimbali pamoja na mashahe wazungumzie pia kuhusiana na swala hili, umeweza kuwasikia, lakini wananchi pia umewasikia wakitoa neno la shukrani kwa mfanyabiashara huyu, hasa katika kipindi hiki ambacho wapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, bila kusahau wapo katika hali ngumu ya kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona aina ya COVID-19 ambao ni janga ambalo linalitesa dunia mpaka hivi sasa. Bila kusahau pia wapo katika hatari kubwa ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali zikileta madhara mbalimbali. Kutoka hapa maeneo ya Mkungu kisiwani Pemba, mimi ni Sauti Byego.